Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, chaneli yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Tunamshukuru Mungu tena ametupa kibali, ametupa kuwa hai machoni pa nchi hata sasa, ili tuendelee kujifunza habari za ufalme wa Mungu, tuendelee kupeana maarifa ili tusichoke njiani, tusije mioyo, lakini tusije tukaikosa mbingu kwa kukosa maarifa. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu zuri linaloenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho, na tunaendelea na somo letu la ujue mpango mkakati wa kuzimu, na tulikuwa sehemu ya 10 ambapo tulikuwa tunaangalia ile mkakati ambao Ibilisi anautumia kwa ajili ya kuteka mabilioni ya watu. Na kwa leo, kwa sababu tulishakwisha kuweka msingi, kama ni mara yako ya kwanza basi ni kuombe usubscribe, alafu utakapo subscribe na hata kuingia kwenye channel, basi video za masomo mazuri yaliyotangulia zitatokea. Kwa hiyo utaweza kuzisikiliza moja baada ya nyingine ili uweze kufika pale ambapo tumefika wote leo. Basi nikukaribisha sana, tunaendelea. Tulikuwa tunaangalia somo letu la kuzitambua sadaka ambazo zina kibali mbele za Mungu, ambazo Mungu anazitambua na zenye baraka mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi shetani ametumia hiyo mbinu ya kuongeza tamaa kwa watumishi wake ambao huku wanatambulika kama watumishi wa Mungu, ili na hao watumishi kwa kuwa wameongeza tamaa, wametaka kuishi maisha tofauti na wito wao. Kwa hiyo likaingia wazo la michango na sasa hivi karibia kila mahali, yani hata sasa navyofundisha, hata wale wa Kristo wanashangaa, wanaona kama ni injili mpya, lakini sio injili mpya, isipokuwa dhambi yoyote ikifanywa na watu wa kizazi fulani kwa muda mrefu inaonekana kuwa ni jambo la kawaida sana, ni jambo tu ambalo si dhambi. Nikiwa katika kushuhudia, tukawa tunapita na vipeperushi, baadhi ya watu nawaambia bwana, tunasambaza, wanasema shilingi ngapi? Wameshazoea kutozwa, wameshazoea kuchangishwa, wameshazoea kugusa tu huduma yoyote ya mtumishi wa Mungu. Mtu yuko hospitali anaumwa, akihitaji huduma ya maombi anaambiwa tuma 200,000, tuma 100,000. Au huo ugonjwa ni mkubwa, Bwana ameniambia inabidi utoe shilingi 500,000. Pendwa mtazamaji, kama tulivyokwisha kuweka msingi katika masomo yaliyotangulia, nikasema ukiona mtumishi yoyote yule wa Mungu anatoza pesa ili apate kukuhudumia, labda kama hiyo tusije tukatoa mwanya hapo watu wakaendelea kuibiwa, ilivyo kinyume na neno la Mungu, hata kama ni shilingi 5,000, basi elewa wazi huyo ni nabii wa uongo, ni mtendakazi wa shetani. Kanuni ya Mungu ni kwamba anawapa watu wake huduma bure, nao wanapaswa wahudumie watu wao bure. Kwa hiyo ukiona mtumishi anamwambia kumuona nabii ni shilingi 50,000, sijui wenye ugonjwa fulani kanisani kwetu ndio wanakaa mstari wa mbele, hawa wanatoa 500,000 500, hawa wanatoa 200,000 200,000, uponyaji wenye nguvu, si baraka, si za hapana. Wapendwa, sasa hivi hakuna fani ambayo hakuna wavamizi. Kama mlivyowahi kusikia katika vyombo vya habari, utasikia kuna daktari hewa, hata kwenye hospitali zile kubwa kubwa, wafanyakazi hewa kila mahali, watu wameweka pesa bandia. Kwa kila mahali kuna kitu bandia ambacho kimejiingiza. Lakini kanuni ya Mungu ni hiyo kwamba amewaleta watumishi, amewapa karama zake bure na anataka wahudumie bure. Kwa hiyo hata michango makanisani, nazidi kusisitiza, michango makanisani sio kusudi la Mungu wala sio fundisho linalopatikana katika Biblia, bali ni ujanja wa watu wachache ambao walishauriwa na baba yao Ibilisi kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo wakaingiza hivyo vitu na vitu ndio vinavyotamba kwenye makanisa mengi sasa hivi, na obviously watu wengi wamezoea, wanafikiri ni kawaida. Lakini naomba nikusisitize sana, hata unasema sasa ujenzi tunafanyaje? Uwe ni ujenzi, kuwe na hitaji hapo kanisani, kuwe na jambo jingine lolote. Kanuni, makuhani walisimama mbele ya kusanyiko wakaliweka wazi hitaji. Kwa hiyo kila mmoja alijitoa kwa kadri Mungu alivyombariki.
Lakini hakukuwa na mtindo wa kuandika majina, hakukuwa na mtindo wa kutaja kiasi sadaka. Tutaenda kuona baadaye, je, sadaka ina kiasi maalum? Pia utatuelewa vizuri sana. Ndio maana nakusii subscribe ili tukafika kwenye hicho kipengele tuweze kujengana kwa upana wake. Kuhani, watumishi wa watu wanaojiita sasa watumishi wasiwaibie washirika, washirika wasigeuzwe kuwa mahali pa kujipatia pesa isiyo halali, bali kila mmoja asimame katika kweli. Mshirika usimwibie Mungu, wala mchungaji au wewe kuhani usimwibie Mungu kupitia kuwatoza pesa iliyo kinyume na maandiko kupitia huduma ambayo wewe umeitengeneza, ambayo ungekuwa amekutuma Mungu ungeenda sawa sawa na neno lake. Kwa naomba nizidi kusisitiza wale wanaotozwa michango, si michango, michango, michango haina baraka, haitambuliwi na Mungu na unaweza usitoe. Vinginevyo ukiona madhabahu imeng'ang'ania michango, angalia namna unavyoweza ukawa mahali palipo salama. Tukasema kujua kuna tofauti kati ya michango na sadaka ya changizo. Tulisema sadaka ya changizo, unaweza pia ukasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 16, mtumishi Paulo anafundisha. Tunaposema, unapoita tu sadaka, yani bora tuite sadaka, achana na sadaka ya nini. Unaweza ikawa ni sadaka fungu la 10, inaweza sadaka ya changizo, sadaka ya upendo. Ukiita tu sadaka, ili iwe sadaka yenyewe ina zile sifa ambazo tunaendelea kuzitaja hapa, lakini sifa mbili za mwanzo ambazo tumekwisha kujifunza, tumesema sifa ya kwanza itolewe kwa usiri kati ya mtoaji na Mungu. Kwa hata mnaposema mimi nitatoa shilingi 10,000, mimi nitatoa 200,000, tayari hiyo sio sadaka, huo ni mchango. Kwa hiyo utafanyika hapo, jambo mlilokusudia litafanyika, lakini haujaweka hazina yoyote mbinguni. Kwa hata siku ukifa Yesu akakwambia sijui chochote, sijawahi kupokea baraka yako yoyote kwa ajili ya hata ya kuandaa taji yako, usije ukashangaa kwa sababu ulitoa kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo hitaji likishajulikana, wewe mwenyewe kwa kadri unavyompenda Mungu. Na hiyo Wakorinto wa kwanza 16 Paulo anasema kila mmoja na kwake ajiwekea akiba kwa ajili, yani ni ya sadaka ya changizo, kwa kadri ya kubarikiwa kwake. Kwa huyu ambaye kwa wiki nzima alienda kuuza Chinese ameingiza shilingi 10,000, akitoa shilingi 1,000 mbingu zinashangilia. Wewe ambaye una mshahara kwa wiki umepewa posho umeingiza milioni, usitoe 1,000. Ukitoa 1,000 itabadilika kuwa laana kwako. Kwa hiyo kwa kadri Mungu alivyokubariki ndivyo tutoe. Angalieni hata serikali. Serikali haijatangaza tu kwamba wafanyabiashara wote wanatoa kodi 100,000 moja, la hasha. Wanaenda kwenye vitabu vyao vya mauzo, wanaangalia kwa mwezi umeuza kiasi gani, wanachukua fungu la 10. Kwa hiyo fungu la 10 la duka hili na duka jingine na genge haviwezi kulingana, vinategemeana na alivyobarikiwa huyo muuzaji. Ndio maana wauzaji wengi hawataki kutoa risiti kwa sababu wanafahamu hawataki kutenda haki wafanyabiashara. Kwa hiyo kama serikali inapokea kilicho halali, madhabahu ambayo inasema inamtumikia Mungu ilipaswa iwe na inatenda haki zaidi, maana haki yetu isipozidi Mafarisayo hatutaingia kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo naomba niwazidi kusii wale watumishi waliong'ang'ana na michango miaka yote mpaka washirika wanahama makanisa, wengine wameacha imani kwa sababu ya kuchangishwa. Anakaa nje ya kanisa wiki nzima hajasikia habari ya mchango wa serikalini, amekaa yamkini mwezi mzima, lakini anapofika Ijumaa, anapofika siku ya ibada, shetani kwa makusudi anamshtua. Wengine wanaweza kupata hata BP, mshtuko kwamba juzi walitangaza mchango, angalia 50,000 kwa ajili ya gari ya mchungaji, haujapata hata 10,000, unaendaje ibadani? Wengi wanakosa ibada kwa sababu ya michango. Tumezungumza sana katika masomo yaliyotangulia, kwa ajili ya kipande cha mkate, kwa ajili ya chakula, usiharibu kazi ya Bwana. Angalia leo wako mayatima wangapi? Wengine hata ukiwahubiria hawana nani tena, hawana moyo tena wa kurudi kwenye ibada kwa sababu waliumizwa kwa sababu kupitia michango. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tuige wenzetu waliofanya kazi miaka ya 99 kurudi nyuma. Ilikuwa hana mshahara wowote, hana posho, kanisani yuko yeye na familia yake, wakitoa sadaka shilingi 2,000, lakini hakuacha, hakunia yaliyo makuu kuzidi uwezo uliopo. Wewe leo unataka unaanza kazi ndani ya mwaka uwe na gari, wenye vijana wanasema gari kali, suti kali, kiatu, kila kitu, mtoto asome shule ya gharama. Hapana, watumishi wa Mungu, Biblia inasema tusinie yaliyo makuu.
Kwa ajili ya kipande cha mkate tusiharibu kazi ya Bwana. Kwa hiyo hakikisha sadaka yako wewe Mkristo, ili iwe na kibali mbele za Mungu, itolewe katika hali ya usiri. Na tumeongea sana katika vipindi vilivyotangulia, hatakiwi hapo mzee wa kanisa, sio mchungaji, sio ni nani ajue. Ndio hiyo ndio sadaka yenye kibali. Kama wewe ambavyo unavyoenda kumpa zawadi rafiki yako, sio ana ndoa na sherehe gani, unaweka kwenye karatasi vizuri, utake mtu mwingine aione mpaka rafiki yako tu anapofungua. Ndivyo hivyo, fanya hivyo kwa Mungu wako pia. Weka kwenye bahasha, weka hata kama una bahasha, tafuta hata karatasi nzuri, unaweza ukaweka sadaka yako humo. Halafu unapoenda kutoa usifanye matangazo, kama vile Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza inavyoongea. Ukifanya matangazo ni hivi, watu wanakuheshimu, wanakuja kukupongeza, ndio thawabu yenyewe. Hauna thawabu nyingine Mungu atakupa, kwa sababu tayari umekwisha kupewa na hao wanadamu. Sifa ya pili tukasema iwe ni sadaka iliyotolewa na mtu kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, moyo wa furaha na sifa nyingine. Tulisoma vitabu vingi, naomba subscribe na pitia part 2 ya somo hili, sifa za sadaka zenye kibali. Tulisoma kwa mfano Kutoka sura ya 25. Bwana anamwambia Musa, mtu yule ambaye moyo wake utapenda, utakuwa na furaha wakati wa kunitolea, ndio mtakayechukua sadaka yake, sadaka yangu kwake. Sio kila moja. Usitoe kwa moyo wa Kaini. Toa kwa moyo wa Habili. Na tulisoma maandiko, lakini leo naomba twende tukaangalie sifa ya tatu ya sadaka inayopokelewa au inakuwa na kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo sifa ya tatu ambayo leo tutaenda kuizungumzia, kama huja subscribe basi jambo la kwanza subscribe, gusa kwa kidole chako chini ya video mahali pameandikwa subscribe, alafu tunapoleta video inakuwa ni rahisi kuipata video. Ni masomo mazuri, lakini kwa mtu aliyeharibika anaweza akaona ni upuzi, akapenda comedy, akapenda vichekesho na vitu kadha wa kadha, lakini mwenye hekima anatafuta yaliyo ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo karibu sana katika channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Nikukaribishe pia popote ulipo, ikiwa una ushuhuda wa kweli na unaojenga kanisa la Kristo leo hii, basi unaweza ukaurekodi kisha ukatutumia, tukapitia comments na tukapeana mawasiliano kisha ukatutumia. Sasa hivi tunatengeneza msingi kwanza, na part 2 tutakuwa na ushuhuda. Kwa hiyo kama una ushuhuda mzuri Bwana amekupa, usisite, unaweza ukarekodi kwa video au audio na kututumia, ili sehemu ya pili utakuwa unahubiri pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana utakapo subscribe na kushare, lakini ukiwa una ushuhuda wa kweli, sio hadithi za kutunga, ushuhuda wa kweli ambao unalijenga kanisa la Kristo leo, basi unaweza kututumia na tutauleta, nawe utakuwa umehubiri pamoja nasi. Mungu akubariki utakapofanya hivyo. Leo tuangalie sifa ya tatu ya sadaka yenye kibali, baraka na inayotambulika na Mungu mwenyewe. Sifa ya tatu tumesema ni sadaka inayotolewa na mtu sahihi. Yaani hiyo sadaka ambayo ina baraka, ina majibu, inatambulika na Mungu na vitu vingine vingi, ni ile sadaka ambayo imetolewa na mtu sahihi. Labda tuendelee. Tunamaanisha nini katika somo letu? Labda niseme hivi. Biblia inasema ikiwa mtu anasema ninampenda Mungu, hali watu ambao anawaona kwa macho yake hawapendi, huyo mtu hampendi Mungu wala hamjui huyo Mungu anayesema anampenda. Kwa hiyo Mungu anataka kabla ya kusogelea uso wake tutengeneze kwanza sisi wenyewe na watu wetu, wale ile jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo ukifanya vema mbele ya hiyo jamii, basi unakuwa unafungua mlango wa mbingu kukutazama, kwa hata unapoendea uso wa Mungu inakuwa ni sahihi. Lakini huko kanisani umesema umeokoka, lakini majirani zako tena wakati mwingine sio wao ndio wakorofi, wewe ndio mkorofi. Lakini ukifika kanisani unaimba mapambio, Mungu ni mwema, tupendane, sio na nini na nini, haitasaidia. Kwa hiyo hakikisha maisha yako, ushuhuda wako mbele za wanadamu wenzako uko sawa sawa, ni mzuri.
Wengine tulikuwa kwenye makanisa tukienda kwenye ushuhuda, akiona mtani kwake tunapita anakimbia hata kuwepo kwenye hilo kundi, kwa sababu anajua wanauliza nyie ndio mnaabudu fulani na huyu huyu ana moja mbili tatu, ushuhuda wake mtani kwake sio mzuri. Kwa hata kama unapotoa sadaka, sadaka yako ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo tuanze na somo letu. Kwa hakikisha maisha yako yanampendeza Mungu, maisha yako yote kwa ujumla wake unalitii hili neno la Mungu. Kwa hata unapoimba nyimbo zako zinaleta utukufu mbele za Mungu, unapotoa sadaka, sadaka yako inakuwa utukufu mbele za Mungu. Lakini kama maisha yako tu hayamshuhudii Yesu Kristo, ni kinyume kabisa na neno la Mungu, basi usifikiri kwamba sadaka ni kama Mungu anapokea rushwa, kwamba umefanya uovu halafu unaenda kutoa sadaka nyingi kwa ajili ya kumpiga upofu Mungu, kwamba anapokea rushwa atapokea sadaka kwa sababu ni nyingi. Hapana, Mungu ni Mungu wa haki, anatembea katika njia za haki na anapokea sadaka za watu walio sahihi sawa sawa katika njia zake. Kwa hiyo litii neno lake, hata unapotoa sadaka zako zinakuwa na baraka na kibali mbele zake. Kwa hiyo tuanze tuangalie kitabu cha Mathayo sura ile ya 5. Tuone Bwana Yesu anatufundisha kupitia neno lake kwamba unatakiwa uwe mtu sahihi. Anasema hivi, anasema Mathayo sura 5 mstari ule wa 23. Anasema basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kwa hiyo Bwana Yesu anataka tutengeneze amani kwanza na ndugu zetu na jamaa zetu na watu wa kwetu. Kwa tukiwa sawa machoni pa wanadamu wenzetu, basi tukirejea uso wake tutapata kibali. Lakini ukienda mbele zake hali una vitu vingi, una visasi na ndugu zako, hauna upendo na ndugu zako. Kuna watu hata hamsalimiani, hamzungumzi tena, wamekuja kukuomba msamaha, wewe ndio hupendi, halafu unasema mimi nabeba sadaka naenda kutoa. Hapana, hapana, hapana. Mungu anataka tengeneza kwanza mambo na watu wake. Ukiwa unampendi unayemwona, uwezi ukampenda yeye usiyemwona. Kwa hiyo tengeneza kwanza na watu wako, uwe sawa, halafu unapotoa sadaka, unapofanya ibada, zinakubalika machoni pa Mungu. Tuangalie tena Mithali. Tusome tena kitabu cha Mithali sura yake ya 15. Mithali sura ile ya 15, tutasoma mstari wake wa 8. Biblia inasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kwa hiyo unapotoa sadaka, wewe ambaye njia zako zote ni kinyume kabisa neno la Bwana, ujue ni chukizo. Kwa hiyo hazina kibali, hazina baraka mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo tengeneza mambo yako, uwe vizuri, uwe safi. Ukitoa sadaka hata kama ni ndogo, hiyo sadaka itanena mbele za Bwana. Lakini ukitoa sadaka hata kama ni kubwa, hali wewe njia zako zote ni kinyume na neno la Mungu, basi haitakuwa na faida yoyote. Ni afadhali ukanunua kama ni mavazi, kama ni kitu kingine, lakini tengeneza kwanza, uwe sahihi machoni pa watu na machoni pa Mungu, kisha umkaribie yeye, na hata utoapo sadaka yako itafanya kazi mbele zake. Naomba tusome tena kitabu cha Samueli. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Tutasoma hii sura ya 15, ule mstari wake ninaanzia mstari wa 22. Biblia inatufundisha kupitia mtumishi Samueli, anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, na yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sasa huyu alipewa maagizo, nenda kwa Waamaleki, fanya hiki na hiki. Yeye alienda akafanya tofauti. Sasa kule kufanya tofauti ndio hapa anakuja anamwambia amefanya ukaidi.
Ilikuwa kwake ni kutii sauti ya Bwana alivyomwambia, angefanya sawa sawa kuliko akabakiza vitu vinono ambavyo yeye alifikiri anafika kuvitoa sadaka kwa Mungu, kwamba Mungu hataangalia kutotii kwake, bali ataiangalia zaidi sadaka. Kumbe kitu ambacho baadaye Mungu anamtuma mtumishi wa Samueli akamwambie kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo Mkristo yoyote kuishi maisha yako kutii hili neno la Mungu. Yamkini kipato chako ni kidogo sana, unaenda ibadani hata pesa hauna. Usivunjike moyo, unasema siendi kwa sababu sina pesa. Nenda, maisha yako ni sadaka. Japo kuna andiko linasema usiende mikono mitupu mbele za Bwana. Nenda ikiwa ni katika kweli. Ikiwa Mungu amekubariki kipato, basi nenda gawa sawasawa na unavyompenda Mungu, nenda kamtolee Mungu. Lakini usikae nyumbani kwa sababu unakosa sadaka. Yako wale makanisa siku hizi wamebuni kamchezo kwamba mnaenda mnatoka dawati, kiti kwa kiti, mstari kwa mstari. Kwa yule ambaye hana anaambiwa wewe nenda tu kwenye chombo cha sadaka kainame pale, ili Mungu akuone. Sio Mungu. Mungu anajua wewe huna toka ulikotoka. Wewe ni ujanja tu, na naozidi kusisitiza mashemasi wale viongozi, usiweke chombo kinachoangaza au kile kinachopiga kelele. Mtu akiweka hela eti 500, kwa mfano kwa wale wa 500 wa Tanzania inapiga kelele ili kushinikiza mtu aanze kutoa tu noti. Sio kazi yako. Wala kile kinachoangaza ili ionekane mtu ajione aibu kutoa 500 au 200 kwamba unamlazimisha. Upendo haulazimishwi. Makuhani fundisheni, waombeeni watu taratibu, kadiri wanavyomjua Mungu watabadilika. Usilazimishe upendo. Huyo mtu atatoa sasa hivi upendo wake anavyompenda Mungu, ili kwa kiwango chake cha kutoa ni shilingi 200. Ataona aibu kutoa sasa kwa sababu ameweka chombo kinachoangaza, chombo kinachopiga kelele. Atajilazimisha kutoa shilingi 1000, lakini akitoka tu hapo ataanza kuinungunikia hiyo pesa, ataanza kujilaumu, ataanza kujilaumu kwa nini ametoa 1000. Akiona tu kitu ni nguo, sio ni kwa nini sio nimetoa ile hela, afadhali ningeacha ningenunua hii bidhaa. Pale anakuwa ameharibu sadaka yake. Kwa hiyo ni vema endelea kumfundisha, endelea kumwombea. Wakati huo weka usiri kwenye chombo cha matoleo ili atoe sawa sawa na upendo wake. Kama ni 200 sawa, kama ni 500 anapandisha kidogo kidogo kwa kadiri anavyozidi kumjua Mungu wake. Anavyotoa 200 faida yake ni nini? Hata inungunikia ile pesa, hata itolea machozi hiyo pesa. Kwa hiyo inavyoenda mbele za Mungu, japo wewe unaona ni ndogo, wewe si una pengine una tamaa, unataka gari linunuliwe fasta fasta, kumbe mwenzako anatoa sawa sawa na upendo wake mbele za Mungu. Kwa hiyo hiyo sio ya kwako, hiyo inatolewa Mungu, wewe unaipokea kwa kuwa tu ni wakili wa Mungu hapo. Kwa hiyo usilazimishe. Kwa hiyo mwache atoke kadiri ya upendo wake. Ndivyo hivyo navyozidi kusisitiza. Kwa hiyo Mkristo alitii hili neno la Mungu. Safisha maisha yako. Usifikiri Mungu anapokea rushwa, kwamba mimi nimefanya nani huko basi nikatoe miela mingi. Wana ujenzi wa kanisa, mimi nitatoa milioni 3. Sawa, tofali zitaletwa, kila kitu kitafanyika, lakini haujafanya chochote mbele za Mungu. Mungu ni wa haki sana. Anasema mimi ni Mungu wa haki, ninatembea katika njia za haki. Kwa hiyo toa, sisi tukusifie, watu wenzako wakusifie na nini, lakini hujafanya chochote mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza katika somo letu kwamba sifa ya tatu ya sadaka yenye kibali na inayopokelewa mbele za Mungu ni ile sadaka ambayo mtoaji anaitoa katika hali ambapo yeye mwenyewe maisha yake yote yako sawa sawa na njia za Bwana. Kwa hata ukisimama mahali ukiomba, maombi yako sio kelele mbele za Mungu. Ukiimba nyimbo zako sio kelele, kama alivyosema katika kitabu cha Nabii Amosi kwamba ondoeni kelele za nyimbo zenu, maana ninazichukia, ninachukia hata makusanyiko ya sherehe zenu. Kama ilivyo leo Krismasi anaabudiwa Nimrod, Pasaka ameingia mungu wa Kijerumani, leo hii Easter ni mungu wa kipagani. Kwa hiyo msifikiri mnafanya makongamano kwenye makanisa ni nyimbo, lakini tayari kwa kuwa zinamtukuza mtu mwingine sasa hazimpi Mungu utukufu, Mungu anazichukia. Ni heri siku ya sikukuu kakaa kando kuliko ukaungana na dunia kumchukia katika sikukuu ambazo Bwana anazichukia. Yaani maisha yetu ikienda kinyume na neno la Mungu, ulimwengu mzima unamuasi Mungu. Haina maana kufanya sherehe, haina maana kuadhimisha sikukuu. Bwana anataka tumtii kwanza.
Ndipo tunachokufanya chochote, hata kama ni kutoa sadaka inakuwa na kibali mbele zake, kama ni kufanya ibada inakuwa na kibali mbele zake, na inakuwa na baraka na hata majibu ya yale ambayo tunaweza tukaomba Mungu kupitia sadaka. Lakini pia tunaweza tukasoma tena kitabu cha tukasoma Mathayo sura ile ya 23. Tuone inasemaje. Jambo ambalo nasisitiza hapa ni kwamba usije Mkristo ukafikiri kwamba sadaka ni rushwa. Kwa hiyo unaishi maisha yoyote tu, wewe unafanya michepuko, unafanya dhambi, halafu siku ya ibada unatoa lundo, bahasha linajaa miela, ukifikiri kwamba unaenda kumpa rushwa Mungu. Mungu sio mwanadamu. Mchungaji wako anaweza akapokea bunda la pesa akafunika uovu wako, lakini sio Mungu. Mungu hatafuti pesa, anatafuta roho zetu. Anasema sitaki sadaka, nataka rehema. Kwa hiyo Mungu anatafuta, maana roho yako ni bora kuliko fedha na hainunuliwi kwa fedha. Kama tulivyosoma katika masomo yaliyotangulia, wale watu ambao wamewadanganya watu kwamba mtu aishi tu maisha yoyote, akifa ndugu zake watoe shilingi 2000 sio 5000, wao wanajua, watafanya misa, watafanya ibada, watafanya maombi, huyo mtu atatolewa, roho yake itakuwa imekombolewa, imenunuliwa kutoka mahali umepabuni panaitwa tohorani. Katika Biblia hamna mahali panaitwa tohorani, mafundisho yaliyo mapokeo ya wanadamu. Kasome Mathayo sura ya 15. Bwana amekemea hayo mafundisho. Na ole wako wewe unayeacha kulishika neno la kweli, unaambatana na mafundisho ukifikiri utafikiri siku ukifa yatakusaidia. Hapana, umepotezwa mbali na hao waliokuongoza, kama Nabii Isaya alivyosema katika Isaya 9 mstari ule wa 16, wanaoongoza hao watu ndio waliowapoteza. Ni heri ukakutana na mtumishi anayekuongoza katika hii kweli. Hii ndio kweli, sio mapokeo. Asikwambie sisi imani yetu, akwambie neno la Mungu linasema hivi. Sisi sio imani yetu, tunaamini tukifa tuna nani, tunafanya hivi. Akwambie neno la Mungu linasema hivi. Ogopa sana imani ambayo wametupa neno la Mungu kando, wanaenda kwa mapokeo yao. Hiyo ni imani kipofu, na ukifa kwenye hiyo imani wewe ni mtu wa kuchomwa moto, kwa sababu siku ya hukumu utahukumiwa kwa mujibu wa hili neno. Ikiwa hadi umekufa haukuyatenda mapenzi ya Mungu yaliyoandikwa kwenye hili neno, hautapita kwenye lile pepeto, hautapita. Na hizi dini nyingi zimefundisha watu hata kinyume na hili neno. Kwa mfano, ibada za wafu, ibada za marehemu ni dhambi. Kasome Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia mstari wa 9. Biblia, Mungu anasema unapomfahamu Mungu usirudi tena kuishi maisha ya ukafiri, maisha ya watu wasiomjua Mungu. Asionekane kwako mtu anayeabudu wafu au anayewaombea wafu au anayewaomba wafu. Yaani wewe unaomba msaada kwa marehemu au unawaombea marehemu. Wala ile kusema si unatoa shilingi 2000 ni uongo mkubwa. Tulisoma Zaburi ya 49 mstari wa 7. Biblia inasema hakuna awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia yoyote. Kwa hiyo mtu anaishi maisha mabaya leo, akiwa hai hatengenezi mwenyewe, akifa wewe umpe Mungu rushwa ya shilingi 2000, alafu roho yake itoke sehemu ya mateso ingie sehemu ya uzima. Halafu tulizungumza sana katika somo lililosema kimbia ibada za wafu. Rejea katika channel yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV, tafuta somo linaitwa Ikimbia Ibada za Wafu ni Dhambi. Tumezungumza, tunasema Yesu sio mjinga. Angejua shilingi 2000 namtoa mtu sehemu iliyobuniwa kwamba ni toharani ambayo hata kwenye Biblia haipo, kumpeleka mbinguni. Yesu sio mjinga, akubali kufa msalabani. Sio mjinga Yesu. Yona mbona alikimbia? Yona alijua tabia ya Mungu. Mungu anasamehe katikati ya ghadhabu, anakumbuka rehema. Ndio maana alipomwambia aende Ninawi, alipojua atakufa, akaamua akimbie, na kweli alikimbia. Si Yesu sio mjinga, akubali kufa. Alikufa kwa sababu anajua damu za mafahari, kama vile kuhani Musa alivyoambiwa aambie watu, aliona haziwezi kumtakasa mtu. Kwa hiyo haikuwa na namna, lazima afe. Lazima afe msalabani, kwa sababu ni kwa damu yake peke yake ndio yenye uwezo wa kumtakasa mtu. Ndio maana katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18, Sasa msifikiri kwamba tunakombolewa kwa fedha. Roho zetu, roho yako ikishatupwa jehanamu haitakombolewa kwa ndugu yako kutoa kiasi chochote cha pesa. Hiyo Zaburi ya 49 mstari wa 7, naomba usisahau, isome vizuri mtu wa Mungu, uielewe. Hayo ni mafundisho ya shetani ameyaleta ili kuwaliwaza watu katika dhambi. Mwanadamu ajue kumbe ninaweza nikaishi leo katika dhambi vyovyote vile, halafu ndugu zangu wakiniombea ninakwenda mbinguni. Kumbe nina hapana. Shetani ni mjanja sana. Jehanamu ina mlango mmoja tu wa kuingilia, haina mlango wa kutokea. Ukiingia hautatoka. Na tumeona mkuu wa dini anawaambia watu hakuna hukumu ya jehanamu. Ni mwongo, sio mtumishi wa Mungu. Sio mtumishi wa Mungu. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anasema kabisa, na hao moto wao hautazimika. Kasome Mathayo sura ile ya 25, yote ile vizuri, kuanzia mstari wa 31. Lakini hapa nikisoma ule mstari ule wa 46 anasema, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Wewe anza kusoma huku mwanzoni. Kwa hiyo asije akakudanganya mtu. Ingia kwenye YouTube kama tulivyoelekeza katika video iliyotangulia, andika tu asema hakuna hukumu ya jehanamu au hakuna moto wa jehanamu. Sikiliza, utamkuta mkuu wa dini na mkuu wa dini nyingine, wote wanafundisha fundisho moja linafanana. Ni waongo, sio watumishi wa Mungu. Ukiona mtumishi wote wa Mungu anaenda kinyume na hili neno, ujue huyo sio mtumishi, hata kama amejitangaza yeye ni nabii, sio mtumishi wa Mungu. Kasome tena Yohana 3:34. Bwana Yesu ameweka wazi. Ukiona mtoto anapingana na neno hili, anakudanganya na kutoka kwenye hili neno, anafundisha kinyume na hili neno, ni mwongo. Ingawa enzi za Torati tungempiga kwa mawe mpaka afe. Lakini leo Mungu ameweka siku moja atakayehukumu ulimwengu wote na dhambi zake zote. Ndio maana hata wanaofanya dhambi wapo, wauaji wamo, sio watu wamefanya makufuru yote wamo. Kwa nini haujafanya dhambi na kufa? Kama mfano unapokunywa sumu ya panya na kufa, kwa sababu Mungu ana yamkini anataka utubu. Maana anasema sifurahi kifo cha mtu mwovu. Mwovu ni heri agaili, aache uovu wake nipate kumsamehe. Kasoma Ezekieli sura ya 16. Kwa hiyo asije mtu yote akakupumbaza mwanadamu ukajisahau katika ulimwengu huu, ukaishi sawasawa na anasa za dunia hii, ukafikiri nikifa ndugu zangu wataniombea. Tena wengine wameweka hadi akiba za pesa na wanatoa namba za account, nikifa mimi chukueni jeneza, alafu hizi mtaniwekea kunisomea misa. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu, ndugu yangu, Mungu hapokei rushwa. Hebu tusome Mathayo sura ya 23 kuanzia ule mstari wa 23. Tuko katika somo letu la sifa za sadaka ambazo Bwana anazipokea. Kwa hiyo sasa tunachokizungumza ni kwamba mtu asije akatoa bunda la miela kwenye sadaka wakati maisha yake hayako sawa sawa, akafikiri kwamba kwa kutoa bunda la miela Mungu atafunika, atamfumbia macho kwa sababu ametoa hela nyingi. Hapana. Yaani kutoa kwako sadaka kusikufanye uache kutimiza haki, kutimiza neno jingine ambalo Bwana ameagiza, mambo mengine ambayo unapaswa uyafanye. Kwa hiyo sadaka utoe, lakini na uishi sawa sawa na neno la nani? Na neno la Mungu. Tusome Mathayo 23 kuanzia 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Kwa hiyo anasema kutoa sadaka inakupasa utoe, lakini na yale mengine ambayo Biblia imeyasema humu unapaswa nayo kuyafanyaje? Kuyafanya. Mungu yeye hapokei rushwa. Sadaka sio rushwa. Tengeneza maisha yako vizuri. Kama ni toba, kama umefanya dhambi, dhambi inaondolewa kwa toba. Kama toba yako itaambatana na kutoa sadaka, sawa, ila usifikiri kutoa miela utakuwa umeufunika uso wa Mungu. La hasha, la hasha. Mungu ni Mungu wa haki, hapokei rushwa. Ikiwa umefanya dhambi, tengeneza kwa toba. Labda ikiwa hiyo toba yako unaona Roho Mtakatifu anakushuhudia inaambatana na sadaka, mfano ile ya hatia. Labda leo umemuua mtu, umeendesha chombo cha moto kwa bahati mbaya, kwa fujo zako umemkanyaga mtu, na ndio alikuwa baba wa familia, alikuwa mama wa familia, umetengeneza pengo ambalo hata kwa kutoa kwako pesa huwezi ukatengeneza. Basi wakati unatengeneza, umegundua huyo mtu alikuwa ni msaada kwa familia, Kuna mambo walikuwa wanayafanya. Unaweza pia ukatengeneza amani na wale watu. Ana watoto, somesha kwa gharama zako. Fanya kama vile Zakayo anasema, yote niliyemdhulumu niko tayari kumrudishia hata mara tatu. Kwa hiyo itakugharimu hivyo toba yako. Kapatane nao, tuma watu wakatengeneze, ingia gharama. Wale watoto wake watamlilia baba yao, watamlilia mama yao, lakini ukiwasomesha angalau hujaziba pengo lake la baba yao, hujaziba pengo la mama yao, lakini basi wawezeshe tu hata kuishi katika haya maisha ya kawaida. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza hivyo, na kupitia comments tunaweza tukashauriana zaidi na zaidi. Lakini msingi wa neno la Mungu, tengeneza. Kwa umefanya dhambi mahali, dhambi inatengenezwa kwa kutubu. Nenda kutubu. Lakini kama kwa kutengeneza kunahitaji kutoa sadaka, basi iwe hivyo. Lakini usifanye kimya kimya, unaandaa libahasha la miela, unaenda unamwagia mchungaji, wewe mwenyewe unasema kama mchungaji amepokea, bila shaka na Mungu amesamehe uovu wangu. Tengeneza. Nenda tengeneza. Tafuta watumishi waaminifu, waambie nimekosa, wakusaidie kutengeneza. Kwa hiyo tunajifunza hapa katika Mathayo 23 kuanzia mstari wa 23, Mungu hapokei rushwa. Mungu hataki rushwa. Kwa hiyo ukiona umekosea, tengeneza. Kutoa sadaka kusikufanye kuacha kutii. Kutoa sadaka kusikufanye usitimize maagizo mengine ya kibiblia ambayo Biblia inatutaka tuyafanye. Kwa naomba nikusihi sana wewe mahali popote ulipo, endelea kusubscribe channel yetu. Bwana akupe macho ya rohoni na subscribe, kwa sababu bado tunaendelea na sifa za sadaka ambazo Bwana anazikubali. Lakini tunazidi kusisitiza makuhani, watumishi, wachungaji, tuondoe michango madhabahuni. Yatosha muda ambao tulikuwa tumefanya iza kwa makosa au tulikuwa tunajua, lakini tulifanya hivyo ili lipatikane gari, lipatikane nyumba bora ya kuishi, hakukuwa na namna. Biblia, wale watumishi walipomuuliza Yohana kama sio Bwana Yesu, akamwambia rizikeni na mishahara yenu, msiwabambikizie watu kesi. Basi hata na sisi hivyo hivyo, ridhika na kile kinachopatikana madhabahuni kwa hiari ya mtu. Usiweke mabakuli kuchangisha. Watu wanahama, watu wanaondoka, watu wanaacha imani kwa sababu ya wewe kununua gari. Roho ya huyo aliyeondoka ni ya thamani kuliko wewe kupata gari, kuliko hata wewe mwenyewe. Unatakiwa kufahamu hicho. Wewe ni kibarua tu hapo, uko kwenye shamba la bosi wako. Na unajua hao mabosi wa kidunia, yeye hata gari kisikia bwana gari yako imeanguka, anauliza kwanza gari yangu ni nzima? Yaani yeye anathamini mali yake kuliko mfanyakazi. Haulizi dereva mzima, haulizi abiria wakoje, anauliza mali yake. Sasa sisemi Mungu yeye anathamini nani kama hao mabosi wa kidunia, la hasha. Lakini ukikosea uthamani wako kwa kuwa wewe ni mmoja na hapo una roho kadha, basi hizo roho ni bora, ni heri wewe mmoja ukafutiliwa mbali, ila hao wengi wakaingia mbinguni. Ndio maana Bwana Yesu akasema ole wake mtu yule atakayekuwa sababu ya mmoja wa wadogo hawa kutomwamini yeye au kuondoka mikononi mwake. Ingekuwa ni heri ungefungiwa jiwe kubwa shingoni ukaomba wenzako akakutupa katikati ya kilindi cha bahari kuliko ukaanzisha michango. Ezekieli, nabii Isaya anaonya, heri wachungaji wawekao amri zisizo na haki madhabahuni, tena ambazo hata Mungu hazitambui. Michango haijulikani na Mungu. Michango ni ujanja, ujanja ambao wachungaji tumeianzisha wenyewe. Ni mfuko ambao tumeitunisha wenyewe, si haki, haina baraka. Ndio maana wako watu wametoa leo hawajaona majibu, wengine wakaingia mashaka wakasema Mungu labda amezeeka, labda Mungu siku hizi hasikii, mbona tumetoa lakini hamna chochote. Kwa hiyo kama tulivyozidi kusii sana, kasome pia Ezekieli sura ya 34. Wewe ambaye umeshazoea kuchangisha, umezoea kuchangisha, kasome Ezekieli sura ya 34, unaweza kusoma tena hadi sura ile ya 37. Bwana ana hasira. Ikiwa mtu mmoja umesababisha roho mtu mmoja kuangamia kwa sababu ya wewe kutaka gari, hautaingia mbinguni. Maana ni heri tukose mavazi, tukose chakula, lakini tulinde kusudi la Bwana. Ile kazi ya Yesu msalabani isije ikadharauliwa. Bwana akutie nguvu, Bwana akubariki sana. Nikusihi sana mtazamaji na msikilizaji, subscribe channel yetu ili unapozungumza sifa ya nne ya sadaka yenye kibali na inayokubalika mbele za Mungu, basi upate kuipata moja kwa moja. Na channel yetu inafahamika kwa jina la Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Nami ni Mwalimu Chris Deogratias, rafiki wa Yesu Kristo. Pia tunahudumu pamoja na mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, na nikukaribisha sana. Ametuletea ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Popote mahali ulipo, ninakusihi, yamkini hujasikiliza huo ushuhuda, basi usikose kuusikiliza. Makanisani tulikuwa tumekosa majibu ya maswali mengi sana, mengi. Lakini kwenye hizo shuhuda ukisikiliza part 1 mpaka kadiri zinavyoendelea, utapata majibu ya maswali mengi ambao wachungaji wengi kupitia vyuo ambavyo shetani alifanikisha kuingiza mafundisho potofu, walipofika madhabahuni nao wakaeneza ule upotofu. Kwa hiyo watu wengi tukajua tumeokoka, lakini ukisikiliza huo ushuhuda unaweza ukaona vitu vingi umevitenda kinyume na ukatamani uanze upya, ukatamani utengeneze. Sasa ukiona madhabahu inang'ang'ania hayo mambo ambayo Biblia inayakataa, na kwa ushuhuda wa mtumishi Aston Adam Mbaya, lakini sio peke yake, wako watu watumishi wengi wameshuhudia. Wengine walishuhudia kwa mfano ubatizo wa visima walishuhudia. Nilitoa mfano kwenye masomo yaliyotangulia kanisani, tulikuwa na mtumishi mmoja anaitwa Dada Esther, na yeye bado yupo pale nilipomwacha. Aliwahi kutushuhudia, lakini kwa kuwa yeye hana cheo, hakwenda kwenye chuo cha wachungaji, basi waliposimama wachungaji wakakanyaga lile wazo, wakasema hamna shida, sisi vyuoni tumeambiwa hamna ubatizo wa visima, hauna shida tena, huu ndio wa kisasa, unapunguza gharama. Tulikuwa tunatumia gharama kwenda kutafuta mito iliko, sasa hivi tunaweka tu madhabahuni. Mpendwa, ukiwa una shida, umeumia huko Songea, ukienda hospitali zako zilizo karibu, anakuambia huduma hii inapatikana Bugando, iko Mwanza, unasafiri. Ukienda Mwanza unaambiwa bwana rudi Muhimbili, utaenda. Ukiambiwa rudi Muhimbili, bwana yeye hatuna nani sasa hivi, nenda India. Watu wanaenda. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta uzima wa kimwili, sembuse kutafuta uzima wa kiroho. Unaniambia eti sisi tuko Dodoma, maji yanapatikana mpaka tufike Morogoro, mpaka twende labda Singida. Haina gharama. Singida na India wapi ni mbali? Kwa hiyo tusifanye mdhaha katika mambo ya msingi ambayo yanaweza kutukosesha mbingu. Na ubatizo ni moja kati ya mambo ya msingi ambayo yanaweza kumkosesha mtu mbingu, kama tulivyozungumza. Na naomba usubscribe ili inapofika muda wa hilo somo upate kulifikia. Tutalizungumza yamkini muda si mrefu, mambo yale ya msingi zaidi ambayo yanaweza kumkosesha mtu mbingu au yanaweza kumpa mtu kibali, kama vile funguo tatu za kumwezesha mtu kuingia mbinguni. Kwa hiyo naomba nikusihi sana subscribe ili tunapoleta ule ujumbe usiukose. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana, lakini nisisitize tena, ikiwa una ushuhuda wa kweli, ushuhuda uliopitia maisha yako, yamkini na uhitaji wa maombi pia uweze kuvuka, basi ni ushuhuda wa kweli, sio story, sio vitabu mtu amekaa hapa tunga hadithi. Hapana, ni ushuhuda uliopitia maishani mwako, sio ndoto za bunuasi. Hapana, ni ushuhuda wa kweli ambao unalijenga kanisa. Basi unaweza ukaurekodi, tukawasiliana, halafu ukatutumia, na kwa kuwa tunao watu wengi wanafuatilia, basi utakuwa unaendelea kuhubiri pamoja na sisi kupitia huo ushuhuda. Biblia inasema mtu mmoja au mtu anayeongoza watu wengine akawaepusha na mabaya, akawaongoza katika kutenda mema, basi siku ile ataveshwa taji ambayo itang'aa sana. Kasome Danieli sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wake wa kwanza mpaka wa pili na watatu. Basi nikukaribishe sana, ikiwa una ushuhuda wa kweli kupitia comments unaweza tukawasiliana. Kama utakuwa karibu nasi tunaweza tukaja tukarekodi, lakini pia ikiwa ni rahisi kurekodi popote unapotusikia unaweza kurekodi halafu ukatutumia. Ni zingatia tule maadili, kama ni anayeshuhudia ni binti mdogo ambaye anayoyashuhudia yanaweza labda yakaathiri kwa namna moja au nyingine maisha yake, basi unaweza ukatumia sauti peke yake. Lakini kama hauna shida basi kwa ushahidi, maana siku hizi tunao akina Thomas Na kina Tomasia wengi, basi ni vizuri ukachukua video halafu mtu akamuona ukajua ametokea wapi. Kama kuna watu ambao wanaweza wakamfahamu pia itakuwa ni vizuri zaidi. Mwalimu Chris Deogratias, ni kukaribishe sana. Kama ni mara yako ya kwanza katika chaneli yetu, usikose kusubscribe, lakini pia tusikose kushare kupitia comments kwenye hii video na video nyingine nyingi ambazo zimetangulia, na usikose kusubscribe ili usikose tunapoleta ushuhuda, tunapoleta ujumbe mzuri ambao Bwana ametupa kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wote, usiukose. Nikutakie usikilizaji mwema, lakini yale ambayo tunayaleta uyafanyie kazi. Usikose kushare pia. Unao ndugu ni mchungaji, yamkini ni kweli ulipokuwa chuo cha uchungaji ulisikia, lakini sasa Roho Mtakatifu baada ya kusikia ujumbe, yamkini uliingia kwenye maombi au Roho Mtakatifu akakusikilizisha tena akakuthibitishia, basi unaweza ukashare kwa rafiki zako, wachungaji wenzako, ili waepushe wasiende shimoni. Ukweli ni kwamba anaenda kinyume, hata kama umeitwa ni askofu, lakini unaenda kinyume na neno la Mungu. Wewe mbele za Mungu ni mdogo sana na hautaingia kwenye ile neno la Mungu. Neno la Mungu, Mungu analithamini neno lake kuliko chochote. Kwa hiyo siku ya hukumu ataliangalia neno lake kuliko wewe. Sisi wewe tunaweza kuona ni askofu unatetemekewa na dhehebu lako na nini na watu walio chini yako, kwa sababu maoni yako yanaweza kuwatoa kwenye yakamwaga unga, Waswahili wanasema. Lakini mbele za Mungu wewe ni mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo ni heri kutii, hata kama umesikia hilo neno kwa mtoto mdogo, ni heri kutii ikiwa hilo neno una uhakika limetokana nani? Limetokana na neno la Mungu, kuliko kujifanya nunda halafu unaenda kukutana na bosi wa mabosi na akakukataa siku hiyo. Mungu akubariki sana, nikutakie usikilizaji mwema na uwe mfuatiliaji mzuri wa masomo yetu, na muda si mrefu tutakuja na somo nyingine nzuri zaidi. Kwa Bwana akupe uhai upate kuyafikia hayo, ili tuendelee kuwa na maarifa, tusije tukaipungukia mbingu. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Amen.